Yes, ni zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tukiendelea kukufahamisha leo ya kimichezo pamoja na burudani, hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea zile taarifa ambazo tunaendelea kukufahamisha na kujuza. Karibu sana katika tetesi za usajili barani Afrika ndani ya dirisha dogo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tukiendelea kukuletea na kukufahamisha yale yote ambayo yanaendelea kujiri na kuweza kukufafanulia ni kipi ambacho kinawakuta Simba kwa wakati huu ambao CEO Barbara Gonzalez aliweza kusema atatumia wakati mgumu sana na maamuzi magumu sana katika kuchagua na kutoa kilicho bora na kuingiza kilicho bora zaidi ndani ya kikosi kwa ajili ya kusababisha malengo yao kuweza kutimia katika misimu hii ambayo inakuja kuendelea na ambayo sasa unaendelea. Karibu sana, niendelee kukukaribisha katika hizi zote ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha. Kubwa zaidi ni ndani ya Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili, ambapo Simba Sport Club huenda ikaachana na kiungo wake raia wa Uganda Thadeo Lwanga. Hii ni kutokana na majeraha ya goti yanayomkabili kumweka nje ya uwanja nyota huyo kwa muda mrefu. Simba imewalazimu kufanya maamuzi magumu kwa maslahi mapana ya klabu ikihitaji kutoa watu ili kupata nafasi ya kusajili wachezaji wa kigeni. Thadeo Lwanga alisajiliwa na Simba Sport Club dirisha dogo msimu uliopita na mashindano yake ya kwanza kucheza ndani ya Simba Sport Club ni Mapinduzi, ambapo Simba walifungwa na Yanga Sport Club katika mchezo wa fainali kwa mikwaju ya penati na yeye akiwemo. Aidha, alisaidia Simba kuwa solid katika eneo la kiungo hadi kufika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika, kutoa ubingwa wa ligi na ule wa FA, akiifungia Simba bao moja la kuongoza dhidi ya Yanga mkoani Kigoma. Gumu kumeza, injinia anaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho Simba wanaendelea kukifanya na kukitafakari kuhusiana na Thadeo Lwanga kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kujua ni kipi ambacho wanaweza kukifanya ili kuleta kilicho bora zaidi ndani ya kikosi. Kwa hiyo Simba Sport Club inaelekea kuachana na mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora katika msimu uliopita tunaweza kusema, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na nidhamu na ni miongoni mwa wachezaji walikuwa wakipata nafasi huwa wanaitumia vizuri kwa ajili ya kuonesha kile ambacho cha kwao ni bora zaidi na ambacho kinawasaidia au kinamsaidia yeye kuongeza juhudi katika kusakata kabumbu na kuleta kilicho bora zaidi. Simba kuachana na Thadeo Lwanga huenda ikawa ni sehemu ya kufanya maamuzi magumu zaidi, lakini pia huenda ikawa ni sehemu ya kutafuta changamoto nyingine, yani nikiwa na maana ya kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kukava nafasi na kutengeneza nafasi, lakini pia kuleta matokeo chanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukufahamisha na kukujuza. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha pale ambapo napata nafasi na Allah anaponijalia pumzi ya kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, nitaendelea kusoma na kuyatazamia pale ambapo napata nafasi ya kuyasoma. Endelea nasi, endelea kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.